Sasa kama ana kipaji, kama namuomba sana huyu mwanafunzi, kama ana kipaji, kama asiende kokote, asimsikilize mzazi wake, sio anasema aende wapi, sio wapi, ajiamini na kipaji chake, aje UDSM, Department of Creative Arts and Society, tuje kufanya sanaa. Wanakosa vitu vingi kama hivi. Kwa ajili ya watazamaji, mimi naitwa Muso, kisanii brother Muso.
Okay.
Yeah.
Bana, muonekano wako jumla umegharimu kiasi gani cha pesa leo?
Sasa mimi siwezi nikasema kama ulikuwa expensive. Chimbo tu Kariakoo tunatafuta, lakini mradi tume match na theme ya siku ya leo. Kama unavyoona mambo ni ya Kiafrika, leo ni siku ya asili ya Kiafrika. Kwa hiyo Waafrika wenzangu mnaonitizama, hii ni kwa ajili yenu wote, sio kwa ajili ya peke yetu. Kwa kama kuna namna moja na wahit mbali, I say hii kwa ajili yenu, karibuni sana. Kama mmefurahia vazi langu mtani rate kuanzia 1 mpaka 10. Hicho ndo naweza kusema kwa watu wangu hapo wanaonitizama.
Bana, by the way umeshine sana.
Asante sana, haikuwa rahisi lakini ya namshukuru Mungu.
Bana, mimi nataka utoe ujumbe tuseme kwa mwanafunzi ambaye tuseme sasa hivi yupo kidato cha sita au kahitimu sasa hivi itabidi aje chuo. Akija Creative Arts kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna fakati gani ambazo anaweza akazisoma na unahisi ni muhimu sana yeye kuzijua kama ana kipaji?
I say kwa mwanafunzi anayemaliza anajiandaa kuja chuo, kwanza kama ana kipaji, kama namuomba sana huyu mwanafunzi, kama ana kipaji, kama asiende kokote, asimsikilize mzazi wake, sio anasema aende wapi, sio wapi, ajiamini na kipaji chake, aje UDSM, Department of Creative Arts and Society, tuje kufanya sanaa. Wanakosa vitu vingi kama hivi na kuna mengine mengi yanakuja huko.
Mengi.
Kwa hiyo yani ni balaa. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi huko ana kipaji, hebu aje. Either ni kuimba, either ni kuchora, either ni mambo ya film and television, na ipo nyingine nimesahau, na mambo ya kuact. Hili ndio soko lao.
Okay.
Hawana sehemu nyingine ya kwenda.
Sasa mzee wangu hapo naomba utufafanulie vizuri. Yaani hapa kuna fursa gani ambazo zipo ambapo wao wanaweza wakazitumia vizuri ukiachana na hii hapa?
Aha. Fursa ya kwanza ni kupata elimu. Elimu academically. Unakuwa msanii ki academic zaidi. Bado Tanzania tunahitaji sana wasanii. Tunahitaji sana wasanii, tunahitaji sana wahakiki wa hizi sanaa zetu. Na ndio maana tuko hapa tunasoma sanaa. Ili tukienda huko tuwe mabalozi wazuri kwa hata wanaokuja. Kwa nini? Kwa hii academic tulionayo. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini ya pili, sanaa yako ulionayo ukija hapa unaipata zaidi. Kuna namna moja mimi nilivyokuja mwaka kwanza na sasa hivi baada nimeiva. Wataniona pale na perform. Nimeiva balaa sana. Kwa hiyo kipaji chako kinazidi kuwa kikubwa zaidi kuliko unavyokuja. Unavyokuja na utakavyoondoka inakuwa ni vitu viwili tofauti. Hivyo ni vitu viwili ambavyo vikubwa ambavyo nasema naweza nikawahakikishia wanaweza kupata kutoka hapa. Lakini pia kwa uwezo wao wenyewe na muda wao wenyewe wanaweza wakajiongeza zaidi. Kwa sababu unapoingia hapa chuo kwa kozi hii unakuwa tayari umeshajikakamua ndani ya kitu chako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kufanya research zako, ufanye kitu ambacho unakipenda, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinakufanyaje, kinakulimit. Hakuna kingine, ni wewe na kipaji chako, kipaji chako na wewe. Piga kazi, ujue zaidi. Kama ni msanii, jua na gitaa, jua na madramu, jua vitu vya sanaa yako brother. Hivyo ndio vitu ambavyo naweza nikawaambia wanaonitazama.
Bana, my brother, thanks for your time. Umetisha sana, umependeza, umeshine na tunatarajia performance leo itakuwa ni kali.
I say don't miss it jamani.